Right, leo bwana kwenye ENEWZ pia tuko na producer mkongwe na maarufu sana nchini Tanzania, hapa namzungumzia Chizan Brain.
Yes, Chizan Brain of course kutoka B'Records. Chizan Brain hivi karibuni alipata hasara kubwa sana zaidi ya milioni 5 za Kitanzania.
Oh no.
Of course Chizan Brain ametufahamisha kwamba hii ni issue ambayo imetokea kweli. Alikuwa na producer ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye studio yake.
Yes.
Huyo producer kweli hakuwa producer mkali wala hakuwa mtengenezaji biti mzuri sana, ila alikuwa na download biti za maproducer wengine online kama anaiba hivi, kwa sababu hajapata ruhusa zao kuzitumia hizo biti kwenye ngoma za wasanii wengine.
Anachukua anaiba yani.
Alafu wasanii wakiingia studio anawasikilizisha hizo biti, alafu wasanii wakizipenda hizo biti wanatoa hela, wanapewa hizo biti.
Oh. Wanatumia.
Mwisho wa siku biti inakuwa imetumika, kumbe biti na producer mwingine. Basi hili limemkuta Saida Karoli kwenye ngoma ambayo alifanya na Belle 9 pamoja na G Nako. Wamejikuta kwamba wametumia beat ya producer ambao anatoka nchini Kenya, na hiyo beat of course hawakuwa na rights, haki za kutumia hiyo beat.
Oh. Right, zake, yeah.
Mwisho wa siku of course wamepigwa fine kubwa sana. Nilivyosikia ni kwamba Saida Karoli ametoa milioni 5 na Chizan Brain kupitia studio yake pia nao wametoa milioni 5 ili kumalizana na huyo producer kutoka Kenya. Tulizungumza na Chizan Brain na amefunguka.
Sisi hapa B'Records, yani studio tulikuja tukaifanya iwe open studio kwa producer yoyote yule nje kule anaweza kuja hapa na beat. Sisi tunafanya recordings hapa na mixing and mastering. So maproducer wengi wanakuja hapa, wengi tu, nimeshafanya kazi na watu wengi sana, yani maproducer wengi. Kwa hivyo huyu kijana alikuja pia hivyo hivyo, akaja alikuja, alikuwa si ati yuko vizuri sana, lakini after some time, na ndio kila mtu anavyokuwa, yani una learn faster, unakuwa mkali, akawa anatengeneza beat kali. So Saida alivyokuja akawa anataka kufanya album, yeye kila siku anatengeneza beat, ndio dakika ya mwisho akawa amesema ametengeneza hiyo beat ambayo alichagua manager wa Saida Karoli na Saida mwenyewe pamoja akiwa na G na Belle 9. So hiyo ngoma baada ya kufanywa ikawa ni nzuri, watu wamefanya mpaka video na nini. Siku moja nimekaa hapa napigiwa simu sasa na huyo manager ambaye anam manage Saida. Ananiambia, "Chizan, vipi? Kuna mtu ametupigia simu anasema kwamba tumetumia beat yake bila kumuinform yeye, bila maanake huyu jamaa anauza beats." Beat gani? Akanitajia hiyo beat. Bwana, beat hii hapa. Eh? Bwana, haiwezekani. Kumuuliza huyu kijana, huyu kijana akasema huyo mtu anaye claim kwamba beat ni ya kwake, huyo ndio muongo. Umeona eh? So ikawa ni mvurugano sasa, nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Eventually tukaja kujua kweli huyu kijana from Kenya, beat ni ya kwake. Umeona eh? Manake hii ngoma hapa imefanyika mwaka huu 2017, wakati huyo jamaa ameupload iko kwenye YouTube na kuna comments za watu ambazo ni 2016 hiyo beat, plus amerecord kitu fulani kama chorus hivi kwenye hiyo beat. Basi kweli ikaanza kuwa matatizo. Huyu jamaa sasa manager wa Saida akawa anataka yani tugawanye hiyo loss, manake yeye tayari alikuwa yeye amenunua beat na amelipia hapa kila kitu ili kufanya mixing and mastering ngoma itoke. So akawa anataka tu share, maana huyu jamaa alikuwa anataka 10,000 US dollars tumlipe huyo kijana pamoja na lawyer wake kutoka Kenya. Basi ikawa matatizo, umeona eh? Of which ilikuwa sio problem yetu sisi, yani hata same huyo huyo kijana ambaye beat ni ya kwake ndio pia yeye anaweza kuja na hiyo beat hapa tukarekodi wasanii hapa na bado nikafanya mixing and mastering. Kwa hivyo ni kitu kile kile, haikuwa makosa yetu sisi. Ndio tukaja kujua kwamba huyu kijana amedownload hii beat na sio ya kwake na vitu kama hivyo. Na sio hiyo tu dada, ni nyingi.
So far kwanza mlilipa hiyo hela mpaka sasa hivi mmeshalipa hiyo hela?
In one way or the other yani inatucost kwa njia hiyo, kwa sababu huyo jamaa sasa kile kitu ametaka instead ya sisi kulipa yani cash, ni kwamba tutamfanyia shughuli ili kucompensate zile hela yeye ambayo amelipa hapa studio.
Na kwa upande wa Saida wamelipa?
Ndio huyo huyo jamaa. Sasa wao sijui kule, yeye atazungumza yeye mwenyewe amefanyaje, lakini hivyo ndivyo imekuwa, yani kwamba sisi tuta compensate, yani kama pengine aje kufanya ngoma nyingine ama tengeneze beat nyingine ama kufanyiwe mastering and mixing and mastering ya ngoma nyingine, projects zijazo yani.
Okay, mpaka sasa biti ambazo alizitoa huyu kijana ni ngapi ambazo mmegundua kwamba nyingi zilikuwa ni za kudownload au za wizi?
I say ni nyingi, yani so far 5. Kuna nyimbo zingine ambazo hazijatoka hapa, nisingependa kutaja nani na nani, lakini ni nyimbo 5 na baadhi ya tuseme kama 3 ni maartist ambao wako mainstream hapa Bongo.
Mpaka sasa hivi labda mmemchukulia hatua gani Bugaliiz?
Yani in fact huyo kijana hatua amejichukulia yeye mwenyewe, yani ni kujiharibia, amejiharibia kwa sababu maartist wangu mimi yeye maartist wote ambao amewatengenezea beat ama amewajua ambao wako mainstream wote amewajua kupitia mimi. So hao watu kwa kunitrust mimi ndio wakamtrust huyu kijana. Kwa hivyo kile alichokifanya amejiharibia yeye mwenyewe hao watu, na wengine wamesha confirm kwangu kwamba bwana, sisi hatutaki tena kufanya kazi na huyu kijana.